Kufanya hivyo vitu pia nilikuwa na project zangu mimi kama mimi, cause South Africa ni sehemu ambayo tuseme wanapata platform kubwa kwa sababu ya tuseme nchi yao imeendelea zaidi, tuseme utakuta wawekezaji wakubwa, lebo kubwa, watu madistributor wakubwa hapo South Africa. So as long as watu wengi wanaenda South Africa, nadhani wanafuata vitu vingi.
South.
Yeah. Kwa hiyo mimi kama mimi nilienda, kuna album tulikuwa naandaa. Ukitoa album pia nilikuwa na vitu vyangu. Mimi pia naandaa album yangu obviously. Ipo kama this is exclusive obviously.
Oh. Yes.
No.
This is very exclusive.
Yeah. Kwa hiyo ipo asilimia kama 80 saizi. And as so far mpaka saizi nishapata offer baadhi ya watu wana, kwa sababu nilivyoenda South nilikuwa nimekutana na baadhi ya distributors wakubwa, label kubwa ambazo wanakuwa wanafanya nao, nataka nifanye nao biashara. Obviously nataka niwaambie maproducer tu kwamba mziki unalipa. Mtu anayekwambia labda mziki production hailipi, no, it's not true. Ni wewe unajiposition vipi, unafanyaje biashara yako hiyo kubwa.
Jana tulikuwa na somebody mixing killer.
Mix killer, eh.
Anamdai Mtonyo Darasa kwenye track ambazo amefanya kwenye albamu yao ambayo imetoka Disemba na hii ni mwezi Mei. Issue ikaja kujulikana hapo ni lack of communications. Hawatoi info, hapokei simu kina uongozi wa Darasa na vitu kama vile. Wewe ushai kukutwa na kitu kama hiyo, msanii umemaliza naye album labda hela yako bado hujapata, inakutumia muda gani mpaka ifike time ya wewe sasa kuona kwamba ni muda wa mimi kuchukua hela yangu kwenye ile album?
Mimi huwa nakuaga na makubaliano kwanza na msanii before everything. Yani like okay, tunafanya biashara hii na hii. Zamani ilikuwa tunafanya biashara kwa sababu tunatafuta opportunity, tunatumia wasanii kama ni sehemu ya promotion. Lakini nowadays kwa sababu wasanii pia wanapata hela nyingi kupitia platform zao, kupitia music wanaofanya. Kwa hiyo pia sisi tumeangalia okay, sio wasanii tena tuwafanyie promo, inabidi uwe na mkataba wako. Maproducer wengi wanakosa mikataba, like okay, mimi nina mkataba wangu nafanya kazi na wewe, okay, ndapata kufaidika vipi kwenye hii project? Okay.
Ndio.
Kama hutanilipa basi wewe utashiriki kwenye project yangu mimi. For instance, me in my album wasanii wengi wakubwa wako Afrika wapi, ni exclusive wasanii wakubwa. Yani naweza nikasema mimi album yangu inaweza kawa ina collab kubwa kuliko hata
Ngoja usitutishe.
yeah.
Mbali na Diamond, najua ni obvious yupo kwenye albamu yako. Hiyo ni obvious, eh? Ngoma mbili tatu. Anyway, majina mengine makubwa ambayo yapo ni gani?
Hawapo wakubwa wengi kuna.
Mi na guess hapo jingine.
Guess.
Faklistic.
Yeah, wapo Focalistic, Cassper Nyovest,
Ah, Focalistic, eh.
Oh, ehe.
kuna wasanii wengi Nigeria, kuna
Hivi mami amepronounce vizuri?
Kidogo ajikwae.
Eh, na.
Na alijikwaa.
Focalistic.
Ehe, Cassper, then
nadhani ndatoa, kuna exclusive nyingine kubwa zaidi wengine.
hivyo kimtaja mimi itakuwa ni exclusive baba.
Kuna msanii pia kutoka YSL, kutoka Young Stunna Life ya Rebel ya Young Thug yupo kwenye album yangu pia.
We.
Yeah. Yes.
S2KIZZY, hizo connection unazitoa wapi?
Nazitoa watu na wacheki sometime. Unajua nimegundua pia wasanii wasio waoga kuingia DM as long as unajua wewe una kitu na una content, unamfuata mtu DM. Lakini pia connection napata kutokana na shout out kwa Diamond, nasema kutokana na watu wa familia na nini, unajua napata connection kupitia hivyo. Pia mimi ni mtu wa kwenda front, siwezi kukaa tu na msanii tuna record. Najua okay, mimi pia nataka kitu fulani. Naweza nikasema mimi dili langu la albamu yangu linaweza likafika zaidi ya dola 400,000.
Ta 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 ta
Eh, bana eh.
Kwa hiyo mtu
ta.
Kampuni ni kubwa.
yeah, kwa mtu anavoniambia la production hailipi, no, inatokana na wewe umejipanga vipi.
Mazingira yenyewe.
Bana, S to the Keys always anaongeaga mula kwenye stations kama hivyo, anaongeaga hela tu.
Very true.
Una uhakika gani hiyo albamu yako ina gharimu that?
Kwa sababu wasanii waliopo wanaweza wakapata stream more than that. Hata ninavyomfuata mtu namwambia love let's say distributor, this is my album, humu ndani kuna Diamond, kuna nani, kuna nani.
Yeah.
Hao watu ukiangalia stream zao ni kubwa. So nakwambia obvious this ndani ya mwaka kama utakuwa na percent kwenye album una uwezo wa kupiga hela nyingi zaidi ya hii ambayo unaitoa. So hiyo kwa tunakuwa tunaongea kibiashara style hiyo.
Okay, na style ambayo Adamu hapo subiri. Style ambayo ameifanya ni kama alivyofanya Makochali, kwamba wewe mwenyewe umekaa studio unaimba una nini, ama ni zile kama za DJ Khaled featuring featuring featuring.
Kama DJ Khaled. Nafanya kama DJ Khaled, lakini kuna baadhi ya nyimbo nitakuwa na shiriki, like kutakuwa na vibe kwa ajili ya madansa na nini, lakini most of the time watakuwa naimba wasanii kama wasanii. Yeah.
Okay.
Lakini apart from that South Africa nashukuru Mungu pia nimepata, nipo kwenye mazungumzo na Belea nadhani saizi hiyo. So tupo kwenye mazungumzo brand, yeah, so yeah,
Brand fulani, sio?
Congratulations, man.
Mimi nataka kujua mbali na ni wewe mwenyewe unaenda front ama una watu wa marketing nyuma yako, watu wa masoko wanakuendea front kwenye hiyo business ambayo unataka kuifanya ya album?
so everything. Yeah. Wapo watu ambao mimi sasa hivi nishakuwa na timu, nashukuru na timu ya watu ambao wanafuatilia, wanataka kujua, kwa sababu sometimes nimegundua pia kufanya kazi na watu ambao Unabidi ufanye kazi na watu ambao pia wana ile muamko kwamba tufike sehemu fulani. Mtu anaweza kukucheki leo, nimeandika proposal kwa mtu fulani, lakini nashukuru Belea walinicheki wao kama wao, like yo, what's up, what's good, we see your content is good and stuff.
Waambie wanasikika Clouds mpaka saizi hao washikaji zako na bado hamjasaini ujue. Inabidi waanze kukulipa tu.
Bana Adam.
Hii ni redio kubwa sana.
Yeah.
Nataka kujua hapo hapo mwanasheria wako anakwambiaje kuhusiana na album za wasanii ambazo tayari ushafanya na watu wanaendelea kustream na mtonyo unaingia. Umeingia nao mkataba kwamba naona kula mtonyo wako au ushamalizana nao?
Yeah, mimi hela yangu nakula kwa sababu mimi nilikuwa mbele cause nilikuwa nilifanya nyimbo moja hivi ya msanii wa India, obviously ilikuwa na stream nyingi, kavunja rekodi. So jamaa wakanicheck like, yo, umejisajili wapi? Sasa nilikuwa sijui, nimejisajili tena, tunataka kukuwekea asilimia yako, na nikaona okay, kumbe kuna mambo haya.
Wow.
Kwa hiyo nikafanya mimi kama mimi like okay, this is this is this. Nadhani Aba pia ana hiyo, Aba pia anaelewa hiyo. That's why kama watu wanafuatilia honestly, utaona mimi na Aba tunaenda sawa sambamba sana in many ways, like in terms of development, in terms of what. So ila maproducer wengi wanalalamika cause mimi naweza nikasema pia wao wanakuwa nyuma sana.
True.
Hamna haja kuwalaumu wasanii. Hela yako ya publishing msanii hahusiki yani. Hata wewe ufe, hiyo msanii apewagi mpaka wewe uwepo ndo utapewa.
Unapewa mwenyewe.
Yeah.
Wow.
Kwa maproducer wengi wamelala, kuna mitonyo ina kula chocho sababu hawajaamka kwenye hilo.
Mitonyo iko mingi. Lakini nashukuru Mungu saizi kuna chama watu wanafuatilia kina Majani na nini ya.
TPCA ya.
Kwa
Nice one.
Kitu kizuri. Adam, nilikuwa nataka kuzungumzia kuna lile jambo la kuslide DM nini. S2kizzy kasema watu wasio waoga kuslide DM.
Waoga ya.
yeah.
Hebu tukumbushane ile swala lako la DM yako na Amber Rose limeishia wapi?
Alijaisha, aliniambia mwezi
Nimewashtua kidogo.
Mimi kwa kweli umeniacha. Amber Rose what?
Irudiwe.
Irudiwe.
Tunaomba irudie. Wengine tujaona tena.
Wakati wanachati kuwepo.
Yeah, we was chatting obvious, hata juzi tumechati kwa
Wakumbushe nani alimwanza mwenzie ilikuwaje?
Amber Rose huyu huyu.
yeah.
Mdogo wangu.
Wa duniani.
Kaka, unamjua Mandingo? Nyie ni uko mmoja na kina Mandingo kaka. Amber Rose sio mchezo.
Adam sasa subiri akwambie
Yeah.
Atupe story.
ilikuwaje.
Alinicheki obvious mwenyewe nilikuta DM nika like I was like shocked, unajua like amenicheki imekuwaje tena?
Mambo ya kuposti dola mdogo wangu umeisha.
Yeah, kwa alinicheki akanambia yeye penda content. Mimi nasisitiza watu kwenye content wajitahidi sana kuwa na content nzuri. Penda content na nini, nafuatilia na vitu vyako na nini, so na project nataka tufanye. Yani nikamwambia okay, sawa, haina shida. Kwa nikakaa na timu yangu tukamjibu pale, tukajaribu kutafuta contact, tukaongea project, akaniambia nimtumie vitu ambavyo nafanya, kitu gani naweza kufanya, kitu gani naweza kufanya, nikamwelekeza hivi, nikampa pia, unajua ukishapata nafasi, nikampa opportunity, nikamwambia naweza nikafanya hivi na hivi, like Afrobeat, we can do this, we can do mix with.
Kwani anaimba yule?
Nice.
No, haimbi, ila ana project yake inaitwa Amber Lineup
Shense? Oh.
Hapo sasa.
inakuja nadhani, yeah.
Jamani, kumbukeni ni baby mama wa Wiz Khalifa.
Yeah, so
Machizi kibao amepona pona pale.
ana project yake inaitwa Amber Lineup, lakini pia alikuwa na project na Skastochi walikuwa wanaifanya pia.
Si ndio?
So kulikuwa na vitu vingi vinahusishwa hapo, so wakawa wanatafuta maproducer ambao wanafanya vizuri. Kwa mimi katika maproducer Africa ni producer nadhani namba 2 ambaye na followers wengi Afrika nzima.
Hii hapa tano inakusubiri mdogo wangu.
Yeah.
S2kizzy kayapatia.
Hebu rudia tena, rudia tena hiyo. Rudia, rudia hiyo. Maana watu wanachukulia mchezo na tusimame kwa heshima.
Ai.
Afrika nzima wewe ni
Mimi ni producer namba 2 kwa followers na kwa mafans.
Namba 2.
So yeah, that's me.
big up kama content noma.
Wow.
Namba 1 ni nani?
Namba 1 anaitwa Mastercraft, lakini ni legend kidogo. Tukopo naye juzi nadhani ya Shala kwa Mastercraft. Yuko Nigeria, so yeah.
Nasikia S2kizzy anatua Adam kama hivyo ambavyo mbona ameenda SA lakini bado ana nchi kadhaa za kwenda.
Yeah.
Ni nchi gani? Marekani nasikia ipo kwenye list.
Marekani ipo lakini
Amber Rose ameisha. Hey, hata amini.
yeah, obvious nipo nakamilisha documentary yangu. Naonesha na teaser yake na documentary yangu ambayo naikamilisha, lakini pia ipo kwenye project au timu yangu anataka tuitumie katika market wise, so bado kuna vitu bado havijakamilika, so yeah, kwa nataka pia nichukue, kuna baadhi ya content ambazo tulifanya, mfano hapa after school bash way back, zile content tumekuja XXL the first time kuna country wanatutambulisha, kwa sisi tumetokea hapa, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote vitakuwepo ndani ya yeah, kwenye document.
Vitaonekana kwenye documentary.
Kwa najaribu kuvi.
Ukimwona S to the Kids at the first time, ukimwona sasa hivi anachati na Amber Rose,
Imagine.
Yeah.
Amber Lulu imekula kwake.
By the way, S2kizzy kama ambavyo anasema jinsi ambavyo amejibrand. Kuna siku nilikuwa naangalia live yake.
Nione kwanza, toa hiyo DM kwanza wakati unaongea na mami nione.
Alienda Insta. Adamu atakufanyaje? Hajarushia namba.
Amber Rose naye ana mashoga zake, unafikiri yuko mwenyewe?
Mami endelea.
Umeona, nilikuwa na ulikuwa uko live wakati uko South Africa.
Yeah.
Na alikuwa anapiga story na Focalistic kabisa, yani wanaongea yani kama wana washikaji, ana S2kizzy anamwambia sasa hii nitadondoka mitaa fulani tuonane.
Yeah. Yes.
Hebu tuone, hebu huku kwenye kamera.
Come on.
Kwa mbali jamani, kwa mbali, kamera vuta kwa mbali.
Mami ni mbea sana bana, asione vitu vingine afu S2kizzy nao na feli.
No, acha niangalie mwandiko wa Amber Rose.
Usimwonyeshe mami kila kitu.
Acha niangalie mwandiko wa Amber Rose. Hey boo, I see you.
Ha, umeona sasa? Umeona?
Mami endelea.
Na viemoji vya kopa.
Ladies and gentlemen, he is a boo. Na makopa tumeyasi.
Hey boo.
Nilikwambia usionyeshe mami. Anyway, mdogo wangu.
Anyway, so nilikuwa nazungumzia branding. Kiukweli amejibrand sana. The way anaongea na hawa watu, yani unaona yuko comfortable, unaona kabisa kama ni wana.
Sema mimi nahisi kama S2kizzy anatakiwa apige nani kidogo.
So
Nini wanaita nini?
Jim.
Gym sawa. Nini British Council kidogo, yani yai lisiwe yani lisiwe la kujifikiria.
Yeah. Yeah.
Ana yai zuri. S2kizzy.
Amna, kuna ile confidence.
Ah we.
Kuna ile
Anayo Adamu, mimi ndo ninachokizungumzia kwenye Insta live yake.
tuteme yai, twende.
Twenzetu, S2kizzy nenda naye.
Washikaji zangu.
Twende na yai.
S2kizzy nenda naye Adamu.
All right, this is Double XL live on your radio, live on your TV, live on YouTube.
On YouTube.